Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Qala Allahu ta'ala fi kitabihi al-aziz. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya bani Israila adhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa awfu bi'ahdi ufi bi'ahdikum wa iyaya farhabun. Wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum wala takunu awwala kafirin bih wala tashtaru biayati thamanan qalilan wa iyaya fattaqun. Wala talbisu alhaqqa bilbatili wa taktumu alhaqqa wa antum ta'lamun. Wa aqimu ssalata wa atu zakata warka'u ma'ar raki'in. Ata'muruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala taqilun. Wasta'inu bis-sabri was-salati wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Karibuni wafuatiliaji wapenzi wa darasa zetu za fiqhi, tukiendelea na Suratul Baqara. Leo tutaanzia aya 40 mpaka 46 kama muda utaturuhusu. Mwenyezi Mungu anasema katika aya hizi, ya bani Israil, enyi wana wa Israil, udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, kumbukeni neema yangu ambayo nimewaneemesha. Wa aufu biahdi, natekelezeni ahadi yangu. Ufi biahdikum, nitatekeleza ahadi yenu. Wa iyaya farhabun, na mimi tu niogopeni. Neno Israil ni lakabu ya Nabii Yaqub alayhi salam, na makusudio ya neema hapa wanayoambiwa Bani Israil ni kuneemeshwa kwa kukithiri mitume. Mitume wengi wametokana na Bani Israil, na ahadi yao ni imani na toa, na ahadi ya Mwenyezi Mungu ni thawabu. Na Mwenyezi Mungu akawaambia, mimi tu mniogope, kwa maana kwamba wanahadharishwa wasiivunje hiyo ahadi. Yaani Bani Israil wanakumbushwa neema ya kukithiri utume, kisha wanakumbushwa ahadi ambayo ni kumtii Mwenyezi Mungu, na vile vile Mwenyezi Mungu naye akawaambia ahadi yake kwamba atawalipa tu kwa ile toa yao. Kisha akawa anahadharisha kwa kuwasisitiza kwamba hiyo ahadi wasivunje. Ndio Mwenyezi Mungu akasema iyaya farhabun, mimi tu mniogope. Anaendelea kusema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum, na muamini niliyoyateremsha ambayo yanasadikisha mlionayo.
Wala takunu awwala kafirin bih, wala musiwe ni wa mwanzo kuikataa au kuyakataa hayo niliyoyateremsha, msiwe wa mwanzo kuyakataa. Wala tashtaru biayati thamanan qalila, wala msiuze ishara zangu kwa thamani ndogo. Wa iyaya fattaqun, na mimi tu muniogope. Kuogopa hapa ni ile ya takwa, ya kulazimiana na toa ya Mwenyezi Mungu. Kwa Kiswahili tumekosa neno hapa, takuwa yapo lakini labda sisi tu tumekosa, mimi nimekosa. Kwa tafsiri hivyo hivyo niogopeni. Ile ya kwanza ni farhabun. Hii ni kuogopa ile kuwa na hofu ya kutofanya kitu, na fattakun ni kuogopa kuwa na hofu, yani ni kuogopa kwa maana ya kutii amri za Mwenyezi Mungu. Mara mahali pengine tutakuwa tunatafsiri kwa takwa tu kama ilivyo hilo neno. Makusudio ya yaliyoteremshwa, naambiwa aminini yaliyoteremshwa ni aminini niliyoyateremsha ambayo yanasadikisha mlionayo, yaani mumuamini Mtume Muhammad na Qur'ani yake aliyoteremshiwa ambayo yanasadikisha mlionayo nyinyi. Mlionayo nyinyi ni nini? Ni Taurati. Yani hii Qur'ani inasadikisha Taurati yenu. Kwa nini? Kwa sababu dini ya Mwenyezi Mungu ni moja tu. Na wanazidi kusisitizwa, wala takunu awwala kafirin bihi, wala msio wa kwanza wa kuikanusha. Wanaambiwa wale viongozi wa Kiyahudi kwamba wasiipinge haki. Wala tashtaru biayati thamanan qalila, yani wasiipinge hiyo haki kwa sababu ya kupupia ubwana na uongozi. Hiyo ni thamani ndogo sana kuliko thawabu za Mwenyezi Mungu za huko akhera na kumwogopa Mwenyezi Mungu. Kutaka ubwana, manake Mayahudi hasa wale viongozi walihofia kwamba wakiamini haya vyeo vyao vitaanguka. Anaendelea kusema Mwenyezi Mungu katika aya ya 42, wala talbisul haqqa bil batili, msichanganye haki na batili, wataktumul haqqa wa antum ta'lamun, na mkaificha haki na hali mnajua. Haki, makusudio ya haki hapa ni nukuu ya Taurati kuhusu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambayo asiifiche kwa sababu ndani ya Taurati yao ameelezwa Muhammad waziwazi na utume wake. Kwa hivyo anaambiwa wasichanganye haki na batil kwa kuvungavunga kule, na wala wasiifiche. Haya mambo wanaambiwa kwa sababu tayari ilikuwa wanayafanya hayo. Kisha Mwenyezi Mungu anaendelea kuambia waaqimu salat, na dumisheni swala, wa atu zakat, na mtoe zaka, warka'u ma'ar raki'in, na rukui pamoja na muiname pamoja na wanaoinama. Naam. Hapa Mayahudi wanatakiwa waingie katika safu ya imani ya kweli na kutekeleza ibada pia, ikiwa ni pamoja na swala, pamoja na Waislamu, yani waswali pamoja na Waislamu, kwa maana kwamba ukubali Uislamu. Warka'u ma'ar raki'in, na rukuuni pamoja na wanaorukui, au inameni pamoja na wanaoinama.
Kuinama hapa inakusudiwa kurukui. Wameshaambiwa waswali alafu wanaambiwa warukui. Kwa nini? Kwa sababu swala ya Kiyahudi haina rukuu. Kwa hivyo inatakikana waswali swala ya rukuu. Ataamuruna nnasa bilbirri watansauna anfusakum, hivi mnawaamrisha watu kutenda mema na mnajisahau. Wa antum tatluna alkitaba, na hali mnasoma kitabu. Afala taqilun, basi hamuwi na akili. Wanaambiwa hapa ulama wa Kiyahudi waliofanya dini kuwa ni kazi na wala sio itikadi, wakisema kwa midomo yao yale wasioyafanya kwa vitendo vyao. Kwa nini? Inasemekana kwamba walikuwa wakiwaambia jamaa zao wengine kwa siri wamfuate Muhammad, au wanawaambia huyu ni wa kweli huyu, lakini kidhahiri hivi wanaonyesha kwamba wanampinga kwa kutaka ubwana. Imam Ali alayhi salam katika hili anasema, enyi watu, wallahi siwahimizi kumtii Mwenyezi Mungu ila nikiwa nimewatangulia, wala siwakatazi maasi ila baada ya kujikataza mimi mwenyewe. Yani hii inaashiria kwamba mtu anatakikana akiamrisha jambo iwe yeye mwenyewe tayari analifanya, na akilikataza tayari yeye halifanyi. Sio kuamrisha watu bilbirri watansauna anfusakum, na mkajisahau nyinyi wenyewe. Hivi ndivyo walivyokuwa Mayahudi. Kisha Mwenyezi Mungu anasema wasta'inu bisabri wassala, na atakeni msaada kwa subira na swala. Wa innaha lakabiratun illa ala alkhashiin, na hakika hiyo swala ni kubwa, yani ni ngumu, na hakika hiyo ni jambo gumu isipokuwa kwa wanyenyekevu. Yani hiyo swala ni ngumu sana, ila uwe unanyenyekea, unamnyenyekea Mwenyezi Mungu. Saa nyingine unaweza kuona labda swala ni kitu kidogo tu, dakika 5 tu, ni kidogo lakini ni kikubwa. Watu wangapi na washinda? Lakini ukimnyenyekea Mwenyezi Mungu kwako utakuwa nyepesi sana. Wanaambiwa hapa wamtake msaada. Kutaka msaada ni kutaka msaada mtu asiloliweza. Kwa kuungana na Mungu, uthabiti na kuwa na msimamo ndio itakuwa ni njia ya kupata msaada. Yaani ukijiunganisha na Mwenyezi Mungu, uwe na uthabiti, uwe na msimamo, hapo basi utapata msaada wa Mwenyezi Mungu. Subira inalifanya dogo lililo kubwa, na swala inamaanisha kumkubali Mwenyezi Mungu na kutegemea nguzo isiyoyumba. Kwa hivyo ndio kabla swala hapo wametakiwa wawe na subira, kwa maana kwamba wawe na uthabiti katika imani yao kwa kumkubali Mwenyezi Mungu na kumtegemea yeye. Alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, wale walio na uhakika kwamba wao watakutana na Mola wao, wa annahum ilaihi rajiun, na kwamba wao kwake watarejea. Huu ni muungano wa aya iliyotangulia, yani kwamba wa innaha lakabiratun illa ala alkhashiin, hiyo swala ni jambo gumu isipokuwa kwa wale wanyenyekevu. Wanyenyekevu gani? Alladhina yadhunnuna, wale ambao wanaamini annahum mulaqu rabbihim, kwamba wao watakutana na Mola wao, wa annahum ilaihi rajiun, na kwamba wao kwake watarejea. Yani ukiyajua hayo kwamba utakutana na Mola wako na utarejea kwake, basi swala haiwezi kuwa kitu kigumu kwako, kitakuwa ni rahisi tu. Haya maneno wanaambiwa Mayahudi, lakini Bani Israel wanaambiwa, lakini ndio wanaambiwa kila mtu kama ilivyo kawaida ya Qur'an. Inaweza kuwa imeshuka kwa jambo fulani, sahaba mmoja alifanya hivi kashuka aya, haina maana kwamba ndio imeishia pale pale, ndio inatuambia sote.
Au ilikuwa ile ni sababu ya sisi kuambiwa hukumu hizo. Tuishie hapa kwa leo, tukimwomba Mwenyezi Mungu atuzidishie elimu na aturuzuku fahamu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.
Allah, Allah, Allah.